Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kupea hichi kituo. Bila ya nyinyi hatungekuwa tumepiga hatua yoyote. Wacha niwaambie ukweli mtazamaji wangu. Uchaguzi wa mwaka 2027 utakuwa kati ya wananchi na serikali. Hautakuwa kati ya viongozi wa upinzani na serikali. Utakuwa ni uchaguzi kati ya wananchi wa Kenya, the common mwananchi, na William Ruto. Kwa hivyo hawa viongozi ambao wanatupigia kelele hapa nje wakituambia sijui two term, two term, two term kila wikendi, unawapata kwamba wapo juu ya ndege, wako juu ya gari wakitupigia mambo ya two term, two term, lazima wajue kwamba wanapiga kelele, lakini uchaguzi ujao wa mwaka kesho utakuwa kati ya wananchi wa Kenya na serikali. I have seen two videos ambazo zimenifanya nimeamini kwamba Kenya nzima imekuja pamoja. Wakenya wameungana ili kukataa hii serikali. I'm telling you the truth and I'm not against the president. Hapo jana siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa Agasti mwaka 2026 palikuwa na empowerment ya bodaboda Kakamega County. Ile empowerment, mtazamaji wangu, viongozi wa serikali kama vile Mbadi, viongozi kama vile Junet Mohamed walikuwa wanatazamiwa kufika pale, lakini wananchi wakawatishia, wakawaambia kwamba kama mnakuja Kakamega, omba msamaha kwanza, kwa nini mlishambulia Sifuna upande wa Luo Nyanza? Wakakataa kuomba msamaha, wakaona ni heri waahirishe. Sasa wakatuma ama wakaona ni heri wasikuje. Sasa wakatuma akina Farouk Kibet, Kipenda Kiberiti, pamoja na Aaron Cheruiyot wakishirikiana na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa. Wanabodaboda na tuktuk wachache wakaenda kwenye ule mkutano. Imagine the master of ceremony was speaking, mgeni mashuhuri, yani mgeni wa heshima mwenye alikuwa amealikwa sasa ni Farouk Kiberiti. Kipindi ambapo alikuwa anazungumza, wananchi wa Kakamega wakaanza kuondoa hema, tents. Imagine wanaanza kuondoa hema ambayo ilikuwa imeezekwa. The tent was erected. Walianza kuiondoa sasa. Walianza yani, how can I say it in a simple terms? Walianza kuifunga ile hema sasa. Imagine the master of ceremony is speaking, wanafunga hema, wanaondoa hema. The rejection from Western iko juu. Tafadhali angalia hii kanda.
Mgeni mheshimiwa anaongea na wanatoa hema bwana.
Hema.
Hii yenyewe ni one time tu kwa sababu sasa
Hii yenyewe hata mambo yani hata haiendi. Ruto hata inafaa yani ona wana address tuktuk.
watu wanatoa hema na hata sherehe ndio inaanza.
Ona wana address tuktuk bana.
Tuktuk ndio zimejaa hapa ama watu. Tuktuk ndio zimejaa hapa ama watu.
Bana manze, hii sasa ni gani? Surely. Surely.
Hii ni tuktuk
Ay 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 ay.
Mwenye macho ambiwi nani fanya nini?
ama watu.
Tazama.
Tazama.
Ah.
Wapi watu? Watu wako
Hao ni watu
Wana address wapi?
wapi?
nane ama tisa.
Ni 43 bwana.
Lakini ay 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 ay
Nani watu 43 bwana?
Hao ni watu nane ama tisa.
ay.
Ai
Hawa ndio
Kuna watu
ai ai.
numbers.
wamekaa mbali hata huko.
Hii ndio numbers.
Manze, hii ni ipi bwana?
Hiyo ndio numbers.
Ai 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 ai.
Ay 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 ay.
Hey.
Mgeni mheshimiwa anaongea bwana.
Eh.
Na washaanza kutoa hema.
Mgeni mheshimiwa anaongea na washatoa sahani, chakula haijaingia.
I'm telling you the truth. Iwapo President Ruto atajitangaza kwamba ameweza kuchaguliwa tena 2027 mwaka ujao, itabidi ameweza kuwaeleza Wakenya mahala ambapo ametoa hizo kura ambazo ameweza kujitangaza kwamba yeye ndiye mshindi. Because as things stand right now, Countrywide it is one term. You saw some youths were shot in Mombasa for chanting one term in a governance rally. I have showed you a certain clip from the Masai land, wananchi wakikatakata kofia za UDA. And let me shock you again. There is a video I've seen mahala ambapo ndugu zetu kutoka upande wa Masai wamejipanga kwa barabara, wamejipanga kwa barabara, wako kwa magari, yani tractor, wakiimba one term, wako kwa tractor wakisema kwamba mwaka ujao itakuwa tu ni kupeleka hii serikali nyumbani na vibaraka wake. Na ndio maana nimekuambia mtazamaji wangu, mwaka ujao haitakuwa eti kwamba William Ruto ndio wanamenyana na viongozi wa upinzani. Hapana, President Ruto watakuwa wanamenyana na viongozi ambao ni wananchi. Kwa sababu najua sisi ndio viongozi, sisi ndio tunapeana mamlaka kuelekea kwa hawa politicians, sisi ndio viongozi. 2027 it will be between William Ruto and the citizens of Kenya.
Hatubahatishi. History ya one term ni real. Tunasema one term ni real. Ile mpango tuko naye na nikiakinya entasat mboro mikingira aibahatisha toki nang'orita entasat rishaki olopira enkiteng amu etabautua loloesho ng'oru duo enim.
Nina imani kwamba unaendelea kutufuatilia. Papa hapa ndipo nilikuambia mtazamaji wangu, tunaambizana taarifa za ukweli ambazo zinaendelea kutendeka. Wacha niweze kuwaomba kwa moyo mkunjufu, kama kunaye mgeni mwenye anatupata kwa mara ya kwanza leo, tafadhali chukua sekunde moja, mbili, tatu, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kusapoti hichi kituo, na kama unataka kusapoti hichi kituo beyond subscription, pale juu kuna penye umekuandikia join. Hakikisha kwamba una join hapo ili tuweze kukua familia kubwa. Sasa mtazamaji wangu, hawa viongozi ambao wanatuimbia two term hapa nje, wacha waambiwe kwamba in 2027 it will be between Kenyans and William Ruto. Unajua William Ruto is the man huko 2022 William Ruto aliweza kuuza agenda kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza itakuwa between the common mwananchi, yani itakuwa ni ya hustlers, yani wale watu wa pale chini watahisi kwamba William Ruto yuko madarakani na mambo yatakuwa sawa sawa. Kama ni pesa wananchi watakuwa nazo, kama ni gharama ya maisha atateremusha, kama ni bei ya mafuta atateremusha, kama ni ushuru atateremusha, kama ni unga atateremusha, kama ni sukari atateremusha, kama ni barabara ataunda. Yani akaambia Wakenya kwamba things will be easier kwake ama kwa utawala wake. Wakenya wakamwamini, but miaka 4 baadaye, mtazamaji wangu, Kenyans are crying. William Ruto amegundua kwamba wakati unayoyoma, wakati umeenda. Kwa hivyo tena ameamua kutuma vibaraka wake wanakuja kutupigia makelele hapa nje wakituambia two term, huku wakikuja mambo ya empowerment. Oh, sijui mama mboga empowerment, women empowerment, bodaboda empowerment, tuktuk empowerment, youth empowerment. Sasa ambako nashangaa jamani, why can't they do something which is good for Kenyans, like kuwapea vijana kazi, like kuhakikisha barabara ziko sawa, masomo yako sawa, economy iko sawa.
Kuliko kutuletea kutupea 200. 200 itasaidia nini mtazamaji wangu? Tusemezane tu kweli. Nikikupea 200 sasa hivi itasaidia nini? Ukinipea 200 sasa hivi itasaidia nini? Serikali ikinipea 200 sasa hivi itasaidia nini? Ha? Itasaidia nini? Ha? Tusemezane tu kweli, itasaidia nini? Hakuna. Sababu hiyo 200 mtazamaji wangu itanunua sukari, alafu rudi nyumbani hakuna unga. Instead ya kupeana kazi a long term solution, kama vile kama ni kupeana kazi, pea kijana kazi aendelee kulisha familia. Sasa ukimpea 200 mtazamaji wangu haiwezi kasaidia, and that is the reason as to why wananchi wanasema one term. That is the reason as to why wananchi wamekasirika na utawala huu wa William Ruto, from Western to Masailand, from Masailand to Coast, from Coast to Gusii. Kwa hivyo President Ruto anapaswa kujua hivi, haya mambo ya kutusi viongozi eti sijui wengine hawana akili, sijui nini, sijui nini, sijui nini, 2027 haitakuwa kati ya hao viongozi ambao anatusi kwamba hawana akili, itakuwa ni kati ya wananchi na serikali. May God bless you. Sijui unaweza ukaambia nini William Ruto.